Kwa kipindi cha mwaka 2020 mwaka 2022, Zanzibar ilikuwa na mahitaji ya mchele tani 124,000 na kati ya tani hizo tani 18,165 ikiwa ni uzalishaji wa ndani, huku tani 105,480 ukiwa ni mchele kutoka nje ya Zanzibar. Hii ni kulingana na taarifa ya Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shame Khamis aliyoitoa kwenye makala yetu iliyopita.
Mwaka 2020-2022 mahitaji ya mchele yalifikia wastani wa 124,000. Hiyo ndio hitajio la mchele kwa hapa Zanzibar kwa mwaka huo. Lakini kwa wakati wa usambazaji pia tulishuhudia kwamba mchele ulifikia tani 123,645. Hiyo ndio hali halisi ilivyo mahitaji yetu na kilichoweza kusambazwa kwa wakati huo kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo ni hiyo. Lakini sawa sawa ni kwamba vile vile tani 18,165 huu ni uzalishaji wa ndani, na tani 105,480 huu ni uingizaji kutoka nje ya nchi. Kati ya hizo tani 102,500 hiyo kutoka nje ya Tanzania. Tukisema hizi ambazo takwimu ulizozitaja mwanzo ni kwamba hizi kutoka nje ya nchi, lakini zile za Tanzania tumesema kwamba hizi ni 100,000, yani kutoka nje ya Tanzania ni 102,500, lakini vile hiyo imetoka nje ya nchi kama nilivyosema, na Tanzania bara wao tuliweza kupata tani 2,973. Kwa hiyo hizo ndo mgawanyo wa hizo tani ambazo zimetoka nje ya Zanzibar.
Mtazamaji, katika makala yetu iliyopita ambayo tuliangazia kuhusiana na biashara na kilimo cha mpunga Zanzibar, tulibaini ya kuwa Zanzibar bado haijafikia uwezo wa kulima mpunga ambao utaweza kutosheleza mahitaji ya wakazi wake, huku sababu mbalimbali zikitajwa. Mojawapo ni ukosefu wa mbegu bora za kisasa na miundombinu bora ya umwagiliaji, kwani wakulima husema kilimo cha mpunga rafiki wa maji. Je, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya nini sasa? Ungana nami mtazamaji katika makala haya ambapo tuandikie maoni yako na usisahau kusambaza video hii. Hapa ni katika mabonde ya mpunga Cheju, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kukuza na kuboresha kilimo cha mpunga Zanzibar. Tumeambatana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Ndugu Seif Shaban Mwinyi, na anafanya zoezi la ugawaji wa mbegu za mpunga kwa wakulima wa mpunga wa jumuiya ya wakulima wa bonde hili. Anasema serikali imeamua kwa makusudi kutoa fedha na kununua mbegu ili kukinusuru kilimo cha mpunga katika msimu huu ambapo mvua za masika zimeanza kunyesha.
Swala la mbegu, tumefanya kikao karibuni sisi na wasambazaji wa pembejeo, lakini vile vile na viongozi wa wakulima, na katika kikao hicho tumegundua kwamba mbegu hatuna kabisa. Hata kama una pesa yako basi huna pa kuipata mbegu. Hakuna duka ambalo linauzwa mbegu. Watu wana mpunga ambao umebakia katika msimu uliopita. Sasa tumesema hii mbegu hii haina uhakika, au kwa lugha ya kitaalamu hii sio mbegu. Kwa hivyo serikali hapa imesema ifanye vyovyote, iende ndani, iende nje, iende juu, iende chini, lakini lazima tupate mbegu ili kuweza kuwahami wakulima, iweze kuwasaidia katika kipindi hichi cha msimu huu. Kwa hivyo serikali imeamua kwa maksudi kupitia jitihada za rais wetu Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kutoa pesa hizi, na kwa kweli zilikuwa haziko katika mpangilio wa kibajeti wa wizara, lakini Mheshimiwa Rais kasema natoa pesa hizi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametoa na ametukabidhi Wizara ya Kilimo shilingi milioni 227.
Ujio wa mbegu hizi kunaibua matumaini mapya kwa wakulima ambao kwa kipindi cha muda mrefu kilimo chao kimekuwa cha kusuasua kwa sababu ya ukosefu wa mbegu bora.
Kwa niaba ya wakulima wenzangu wa Unguja na Pemba, nimepokea mbegu kwa nia njema kabisa na furaha kubwa. Kwa hiyo, na moja katika mambo mazuri zaidi, kwa sababu kipindi kirefu wakulima hatujalima, ambao tulipisha mradi, na kwa misingi hiyo itakuwa wakulima tulikuwa hatuna mbegu.
Kwa hivyo mbegu hii imefika mahala mwafaka, na naendelea kushukuru na kupongeza sana, kwa sababu bila hii mbegu ingelikuwa sisi tungelikuwa bado tumesimama kwa shughuli zetu za kilimo.
Kwa sasa hivi kwa sisi wakulima, kuja hizi mbegu za kisasa zinatupa faraja sana wakulima, kwa sababu tulikuwa na mshitiko kidogo, tukaambiwa kwamba ruzuku hakuna hususa ya mpunga. Na tukiangalia wakulima wetu karibu miaka mitatu, kuna baadhi ya wakulima wengi ambao hawajalima mpunga, mabonde yao hawajalima mpunga. Sasa tulikuwa tuna wasiwasi kwamba mbegu atapata wapi, lakini nashukuru serikali yetu kwamba imewaletea wakulima mbegu na wamefurahia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imekuja mbegu ya Saro, imekuja na TSD 88, ni katika zile mbegu ambazo za kisasa tunazozipenda wakulima, zenye kipato na zinamshajisha mkulima aweze kuvuna katika eneo dogo, kuvuna mpunga mkubwa. Kwa hiyo mimi kuvuna mpunga mwingi.
Mbali na juhudi za serikali kuwaletea mbegu bora wakulima, Waziri Shamata anasema sasa serikali inakusudia kwenda kujenga hekta zaidi ya 300 ambazo zitakuwa na miundombinu ya umwagiliaji.
Na hivi sasa wizara inatarajia pia kujenga hekta nyingine 310 muda sio mrefu ya miundombinu ya umwagiliaji kupitia mradi mwingine mpya. Kwa hiyo zile hekta ambazo serikali tayari tunaenda nazo na tayari tumeshafikia hatua hilo kama nilivyosema, tuna nyingine 310 na hizi tunaenda kuzijenga. Tunaanza na kule Cheju B kwa sababu kuna Cheju A na Cheju B. Cheju A na kwamba tumeshakamilisha, tumeshagawa na ploti, hatua za ujenzi wa kilimo zinaendelea kwa maandalizi ya msimu unaokuja. Na Cheju B ambao watu walikuwa wanalima, lakini sasa hivi nako tayari hakuna miundombinu, lakini miundombinu iliyokuwepo ni ile ya zamani. Sasa hivi ndio tunaenda kuziangalia hizi hekta 310 kuweza nayo iwe ni sehemu ya kutekeleza mradi huo. Maana yake tunaenda kuongeza uhakika wa uzalishaji kwa misimu miwili kwa mwaka.
Ndiyo sasa napatwa na shauku kutaka kuona juhudi hizo za serikali ambazo zimeanza kuchukuliwa. Naianza moja kwa moja safari yangu mpaka mabonde ya mpunga yaliyopo Kinyasini Kibokwe, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni mojawapo ya mabonde ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wameyaboresha kwa kujenga miundombinu rafiki ya umwagiliaji ili kusudi kuwawezesha wakulima kutegemea kilimo cha umwagiliaji ambacho kitakuwa na tija kulingana na mbegu bora walizozileta hivi sasa. Yusuf Faki Yusuf ni mkulima ambaye ana uzoefu kwa muda zaidi ya miaka 25. Ananitembeza na kunieleza kuhusu mabonde haya sambamba na uboreshwaji wa miundombinu ya umwagiliaji maji iliyopo hapa.
Ni mabonde ya serikali, lakini serikali baada ya kupitisha miundombinu ya umwagiliaji wameweza kuwapa wakulima ili waweze kulima kwa kujikidhi na maisha yao kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Lakini gharama za zote ambazo zimetumika hapa katika kutengeneza bonde zimetolewa na serikali moja kwa moja. Kwa hiyo mkulima kama mkulima hakuna kitu chochote ambayo yeye katoa katika utekelezaji wa bonde hili. Ili mkulima yeye alikuwa analima tokea zamani, akaondoshwa kwa muda kiasi miaka miwili mitatu kupisha huu miundombinu ya umwagiliaji, baada ya kuisha wakarejeshwa tena pale pale.
Hili ni bwawa la Kisongoni, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambalo lipo tayari kwa ajili ya kukusanya maji ya mvua na maji hayo kutiririshwa katika mabonde ambayo tumeyaona. Je, ni kwa namna gani miundombinu hii itakwenda kuleta tija katika kilimo cha wakulima hawa?
Tunategemea kulima mpunga kwa kutegemea hilo bwawa. Baada ya kuingia bwawani maji, basi hiyo mitaro ya maji ambayo unaiona hiyo ndio inaoleta maji hapa kwa ajili ya umwagiliaji katika mabonde haya. Kwa hiyo mabonde haya tunatumia sisi katika umwagiliaji, lakini tunatumia prosesi hii ya miundombinu ya umwagiliaji wa bwawa, sio ya visima kutoka chini mabonde yetu haya.
Miundombinu hii ina faida gani kwa mkulima wa mpunga?
Kwa mkulima mpunga, hasa ule mkulima wa kilimo biashara, faida yake ipo kubwa zaidi, kwa sababu unapolima katika bonde hili sana, service charge yako unaweza ukatoa kama 5,000 tu, inakuwa inatosha kwa ajili ya ukulima mzima. Lakini kwa yule ambaye anatumia visima, vile visima ambavyo vinatoa maji chini kuleta juu, basi wastani anaweza akatoa 30,000 mpaka 40 kwa msimu mzima kwa ajili ya kuchangiwa maji.
Kupitia juhudi hizi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hakika penye nia ipo njia. Kwa juhudi hizi inawezekana kuiona Zanzibar ikipiga hatua katika kilimo cha mpunga.